Sisi kama wakulima tusikubaliane na maneno ya wanasiasa, sawa, kutugombanisha na serikali yetu pendwa ya awamu ya sita, kwa sababu serikali sisi inatujali kwa vitendo. Tunaona tunakwenda kule tunatoa hela shilingi 70,000, tunanunua mbolea 120,000. Maana yake hapo hakuna siasa, kazi zinafanyika.
Wa chini ilikuwa ni ngumu sana kuipata 150,000 uwezo kanunue mbolea, lakini sasa hivi mbolea 70,000. Tunamshukuru hata kwenye mazao. Mpunga zamani ulikuwa unaweza ukalima ukauza shilingi 40,000 gunia la debe 10, lakini sasa hivi kupitia tu rais wetu ametutengenezea masoko, imekuwa vizuri. Hapa hapa hatuuzi mpunga, tunakoboa, unauza mchele bei nzuri na tunanufaika vizuri sana. Serikali kupitia rais wetu Mama Samia ameweza kutushika mkono sana sana sana. Tangu tumeanza kulima hatujawahi kushikwa mkono kama tulivyoshikwa safari hii.
Mimi kinachonishangaa kumsikia Bashiru akitangaza wazi wazi kwamba wakulima tunaonewa. Hapo ndio namshangaa sana Bashiru. Sisi wakulima hatuonewi, hasa wakulima wote wa wilaya hii ya Kilosa. Sijawahi sikia mahali kuna mtu anaonewa, na anasema mama anaupiga mwingi. Mama Samia kaweza kutupa mbolea ya ruzuku, kwa nini tusimshukuru? Ni yeye ni mtu asiyekuwa na fadhila. Mama Samia kambeba tu kumpa ubunge, hawezi kushukuru hapo? Ndio anatuchonganisha sisi na serikali. Sisi kama wakulima tunampa taarifa kabisa, kama kwamba atadhani tutamfata yeye, kapotea njia. Mimi nasema Kilosa tumeshikamana, wakulima wote tunamshukuru mama kwa kupunguza bei ya mbolea, kutupa kama ruzuku.
Wakulima wa Kilosa pamoja na serikali ya Kilosa ni kwamba kama anataka kujifunza aje, lakini na mimi nitoe rai hapa, kuna viongozi wa MVIWATA. MVIWATA inafanya kazi nzuri sana katika wilaya yangu ya Kilosa. Niwaambie, MVIWATA wanafanya kazi nzuri sana katika wilaya ya Kilosa. Kwanza tumejengewa masoko kupitia MVIWATA. Sasa niwaombe viongozi wa MVIWATA, msitie doa kwenye taasisi yenu, msiwape majukwaa watu ambao wanawachafua taasisi ya MVIWATA. Huyu bwana mkubwa anachafua taasisi ya MVIWATA. Sisi tunaithamini MVIWATA, lakini msikubali kutumika. Mkitumika hatutabaki salama. MVIWATA wamekuwa wanashirikiana vizuri na serikali ya wilaya. Tuna masoko la kwanza, soko la vitunguu wapi kule Malolo. Na sasa hivi tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi wa MVIWATA namna ya kuanzisha soko jingine. Kwa hiyo MVIWATA sisi tunashirikiana nao vizuri sana. Sasa nitoe rai tu kwamba wasikubali kutumika. Wasiwaalike watu katika vikao vyao ambavyo wataharibu mustakabali mzima wa MVIWATA. Sisi tunathamini MVIWATA kama serikali ya wilaya ya Kilosa, lakini hatuthamini wale watu ambao wanatumia majukwaa ya MVIWATA. Na niwaambie tu, yeye ni kiongozi mkubwa sana katika nchi hii, na ni vema akajitafakari sasa kwamba kazi ambayo wanaifanya ya kuwachonganisha wakulima na serikali, leo anasema mseme Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi.